Kama Kristo, utatenda kama Kristo, utafanya kama Kristo. Yote hayo yataonyesha kwamba okay, huyu mtu anamjua Mungu, sasa anazijua kanuni za ufalme.
Kwenye mahusiano, kwa uzoefu wako, ukiwaangalia wanandoa wakina nani wanabeba hii tabia ya upole sana, wanaume au wakina mama?
Nafikiri kulingana na saikolojia nafikiri wanaume wengi wanabeba tabia ya upole kuliko wamama, kwa sababu nature ya wamama pia jinsi alivyo wenyewe ni very talkative, ni wazungumzaji sana kwenye masuala ya mahusiano, hisia zaidi.
Tabia ya upole. Na kama watu wa kusukumwa na hisia hivi.
Kwa hiyo unajikuta lazima watazungumza, hawezi kukaa na kitu. Mwanaume mara nyingi kitu mpaka kimemtoka huwa kinachukua muda, japo inaweza ikawa ina athari chanya na wakati mwingine ina athari mbaya, hasa pale kama kwenye ndoa utakuwa unavumilia vile vitu ambavyo, au utakuwa ni mpole dhidi ya vitu viovu. Yes.
Ndio maana utakuta mwanamke anasema nakwenda nyumbani mimi, kafunga fungasha, kaondoka, kesho nashangaa huyo karudi. Kumbe ilikuwa ni mihemko tu.
Ni miemko na hasira tu ndani hizo. Lakini kwa wanaume nafikiri kwangu mimi kwa uelewa nilionao na nafikiri kwa saikolojia ninayoifahamu hasa kwenye maeneo ya mahusiano, wanaume wana hiyo sifa ya kuwa na upole ndani.
Ulishawahi kupata madhara kwa sababu ya kukosa upole na ukajutia kwamba ningelikuwa mpole labda ningeepuka madhara haya, lakini hali yangu ya kukosa upole imenipeleka kwenye situation hii ngumu?
Mara kadhaa, mara kadhaa, yes.
Mara kadhaa.
Kuna wakati ndio maana nikasema kabla sijamjua Yesu Kristo mimi sikuwa mtu ambaye ninaweza kuchukuliana na mambo. Sipendi, sikuwa napenda kuonewa kabisa hapo zamani. Na ninakumbuka mimi baada ya kumjua Yesu Kristo, sasa nilijiona kabisa nina kitu cha upole ndani. Nakumbuka tulikuwa tunapigana. Kuna mtu alikuwa ameniudhi. Sasa kama tulikuwa tunacheza mpira, nilikuwa napenda kucheza tu mpira. Kwa hiyo sasa ikatokea mazingira ya kwamba yule mtu akalipuka kutaka kunipiga. Sasa na kulikuwa kuna watu, unajua mabinti wapo, kipindi hicho lazima mtasikia kelele nyingi sana. Nikajikuta mimi nguvu za kutupa mkono wangu siwezi kabisa kuanzia siku hiyo. Yaani sikumgusa yule mtu, alinishambulia lakini sikuweza kugusa mkono wangu kumrudishia. Na I want to tell, yani naweza kusema huyo mtu ni rafiki yangu mpaka leo. Pamoja na kwamba tulitoka kwenye mazingira yale tumekorofishana pale na yeye ndo alionekana ameshinda dhidi ya yote, lakini aligeuka kuwa rafiki yangu. Kwa nini? Ni baada ya kumjua Yesu Kristo na hilo vazi la upole likaingia ndani yangu kubadilisha mambo yote.
Mtu akijijua kwamba hana upole, anawezaje kujifunza tabia ya upole? Au anapata wapi upole?
Kwanza kabisa Yesu anasema jifunzeni kwangu, maana mimi ni mnyenyekevu na mpole wa moyo.
Ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Kwanza kabisa kumtafakari Yesu. Kama hajampokea Yesu, ampokee Bwana Yesu. Siku moja tulikuwa tuko barabarani na mchungaji mmoja alikuwa amekuja kwa kanisani kwa ajili ya semina. Sasa tukawa tunatembea barabarani. Sasa kuna jambo likatokea tu, alikuwa ni mgeni kwenye ile eneo sokoni. Sasa wakati tupo sokoni pale tukatembea tu, hakuwa ameona kwamba kuna bidhaa ya mtu pale, akajikwaa, alafu ile bidhaa yaani ikaparanganyika. Aisha, yule mtu alitoa matusi sana, alitoa matusi na kugomba sana sana, alikuwa hamfahamu kwamba yule ni mchungaji na nini, lakini yule alinyamaza kimya na kwa unyenyekevu wote akakusaidia. Kulikuwa kuna vitu viungo mbalimbali akavikusanya pale na nini kila kitu. Sasa kumbe kesho yake Jumatatu ndio semina ilikuwa inaanza. Alafu na yule mtumishi wa Mungu ndo anakuja alikuwa anasimama. Sasa amekusanya pale, tumepanga, tumeondoka. Kile samahani sana, kama kuna hasara yoyote basi naomba nikurudishie. Yani alikuwa yani kuna ule upole wa Kristo ndani huko. Sasa mimi nilikuwa najua ya kwamba huyu ni Kristo wa pale kanisani. Nilikuwa naelewa. Sasa baada ya semina kuanza, ile kesho yule
Mpendwa akaja.
mpendwa naye akaja, akaenda kumkuta yule mtumishi. Aliokoka kwa machozi mpaka leo ni mtumishi kanisani. Ni mtumishi kanisani. Yani aliposema tu wanaotaka kuokoka, akatokea pale mbele amenyosha mkono juu.
Mungu alimfundisha upole kwa njia ngumu
Kabisa. Mungu alimfundisha upole kwa njia ngumu sana. Na mimi pale pale somo likanijia, kumbe Kuna wakati unajua tunahitaji kumwishi Kristo saa nyingine hata kuliko zaidi ya kumsema. Yaani wakati yani maisha yetu pia
Yaani wakati wote tunahitaji kumuishi Kristo kuliko kumsema.
kabisa yani inatulazimu sana. Kwa hiyo nilijifunza sana hicho kitu. Kwa hiyo tunahitaji kumtazama Yesu, lakini pia tuwaone watumishi ambao ni mifano na tuone faida za upole. Faida za upole zitawale kuliko ubabe.
Kuliko ubabe. Upole una faida nyingi kuliko ubabe kwenye ndoa, kanisani.
Wow, Ya. Kwa unakuta wakati mwingine tukishaona yale manufaa ya upole ni yapi, hebu tuchague kuwa wapole.
Mungu alimfundisha Daudi, aliondoa ubabe wa Daudi na akamfundisha upole kwa njia ngumu sana. Si mnakumbuka eh? Kwenye kile kitendawili,
Abigail. Okay, yeah, sawa sawa.
mfalme Nathani amekuja, akamwambia kitendawili tega, akamwambia kuna mtu tajiri alikuwa na kondoo wake, mbuzi na nini, lakini alipofikiwa na mgeni yule tajiri akachukua akaenda kwa maskini aliyokuwa na kondoo wake ambaye ndio alikuwa kama mtoto wake wa kike, analala naye anafanya nini, akaenda akamchukua yule, akaja kumchinjia mgeni wake.
Nathan, yes. Mm. Mm.
Akamuuliza mfalme, mtu wa namna hiyo afanywe nini?
Oh.
Daudi akuonyesha upole, alionyesha ubabe.
Nimesema, mm.
Akasema mtu kama, yani mtu mbabe, unajua anaonyesha hasira kwa haraka sana, hawezi kutawala nguvu zake.
Ya.
Mm.
Akasema huyo mtu anafaa kuuawa, alipishwe sijui mara 4 huyo, yani akazungumza maneno makali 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 makali.
Mara nne, yes. Mtu huyo sasa
Alafu akamwambia mtu huyo mfalme ndio wewe.
ni wewe.
Ilibidi Daudi awe mpole sasa, awe mpole, awe mpole.
Oh. Sasa alipe.
Unajua sipati picha ya mazee tatu tungekuwa tunaona leo.
Eh.
Sijui ingekuwaje ule mwitikio wa Daudi baada ya kuambiwa yule mtu ni
Mwitikio ya.
Wewe ni wewe.
wewe.
Unakuwa mpole sana.
Na hiyo ndio inatufundisha kwamba tusiwe watu wa kuhukumu kwa haraka,
Mm.
Wow.
tusionyeshe hasira zetu mapema.
Mm.
Na wakati mwingine hata unapotaka kuonyesha hasira kwa mtu, hebu jiulize kwanza, wewe huna hatia kama hiyo?
Mm.
Unaweza ukamhukumu mtu kwa kosa hilo, kumbe na wewe una shida hizo hizo. Umeona?
Yesu anasema msihukumu hukumu ya macho. Yes.
Kwa hiyo ni kama Daudi alipewa hali ya kujitathmini fulani hivi kwamba wewe unasema tu haya sasa hiyo adhabu yote hiyo sasa ni ya kwako sasa.
Mm, yes. Ni ya kwako. Mm. Upo tayari kuifanya?
Upo tayari? Kwa hiyo Bwana, wakati mwingine tunapojifanya wababe, Mungu ana njia zake za kutufundisha upole
Mm. Yes.
Yeah.
kwa njia ngumu sana, kwa njia ngumu sana. Biblia inasema Kotei, upole ni sifa muhimu sana.
Mm.
Not Biblia.
Mm.
Upole ni sifa muhimu sana kwa kiongozi.
Mm.
Unadhani kwa nini?
Nafikiri si kwa kiongozi tu. Yeah, si kwa kiongozi tu.
Si kwa kiongozi. I like it. Kwamba upole ni sifa muhimu kwa kila mtu.
Upole ni kwa kila mtu, yaani kiini cha maisha ya ufalme ni upole.
Ni upole.
Kwa hiyo si kiongozi, si anayeongozwa, si mchungaji, si washirika, si aliolewa, hajaolewa, hapana, watoto, sijui upole ni sifa ya muhimu na ni kanuni ya muhimu sana, kiini cha maisha ya ufalme.
Aliyeolewa, hajaolewa. Upole ni sifa muhimu.
Kwa mtu yoyote lazima uwe mpole. Paulo anamwambia Timotheo, Paulo anazungumza na Timotheo, uwe mpole, uwaongoze wale watu. Pamoja na kwamba inawezekana wameiacha njia, lakini jua namna ya kuenenda nao vizuri. Kwa hiyo upole si kwa kiongozi tu, kwa mtu yoyote ule. Amesema vizuri mtumishi hapo, Yesu Kristo anasema jifunzeni kwangu, mimi ni mnyenyekevu na mpole wa moyo. Kwa hiyo kwa kila mtu, wote tunapaswa kuwa na sifa hiyo ya upole.
Ningetamani wakati mwingine tupate muda tumwangalie Yesu na kusema tujifunze kwake. Yeye alikuwa mpole kwa namna gani?
Mm.
Yaani tumchambue Yesu na upole wake ili tuweze kuvaa hilo vazi la upole.
Yes. Yes. La upole, yes.
Lakini ukimwangalia Paulo kwa Timotheo, waraka wa pili wa Timotheo sura ile ya pili mstari wa 24, 25, 26 pale, Paulo anamtrain Timotheo kama mtumishi, anamwambia haimpasi mtumishi wa Mungu kuwa mgomvi, inapaswa kuwa mwanana, lakini awachukulie kwa upole wale wanaoshindana naye.
Mm. Mm. Mwana. Na, Mm.
Umeona, ili ikiwezekana Mungu afanye nini? Awape kutubu, warejeshewe tena fahamu zao, kwa sababu wametegwa na adui shetani, ili wapate, ili waweze kuzitenda kazi za shetani.
Mm. Na, yes. Mm.
Ikanifanya nifikiri sana kwamba kumbe wakati mwingine Watu wanaoleta ubabe kanisani.
Mm.
Watu wanaoleta ubabe kanisani. Ukiamua kugombana nao unaweza ukapoteza wewe, kwa sababu kwa mujibu wa Paulo hawa watu wameshategwa na shetani, washaingia kwenye mtego.
Yes.
Umeona, washaingia kwenye mtego ili sio wayatende mapenzi ya Mungu. Wao wameingia kwenye mtego watende mapenzi ya shetani.
Ya shetani, yes.
Kwa hiyo sifa ya upole kwao haipo.
Haipo.
Wao hata hawajali we ni mchungaji, hawajali we ni nani, maneno makali, lugha za kashfa na nini. Paulo anamwambia Timotheo, dawa yake wewe dili nao kwa upole, kwa sababu wao watu sio fahamu zao tena, ni kama mapepo yameshafanya nini.
Kwa upole. Mapepo yako ndani, yako ndani.
Yaani ukimwona mtu mbabe, most likely kuna mapepo yanayomsukuma kufanya nini? Kufanya ubabe.
Kwani.
Iwe kwenye ndoa, unamuona mama ndio kachachamaa, saa hiyo labda yuko possessed, ule ubabe ule, kwa sababu ubabe sio sifa ya Mungu.
Yes.
Umeona, ubabe ni sifa ya adui. Kwa hiyo ukimwona mwanamke analeta ubabe, we rudi kwenye upole wa Yesu Kristo, alafu ndio utadiffuse kila kitu.
Yes.
Ukiona mwanamume analeta ubabe, we rudi kwenye upole wa nani? Wa Yesu Kristo. Ndio Paulo anamwambia Timotheo, hawa jamaa wanaoshindana na wewe, wewe dili nao kwa upole, toba sana na nini, ikiwezekana Mungu awape fahamu zao ziwarejee, kwa sababu huu ubabe wanaofanya huu sio kwa fahamu zao.
Yes. Mungu awape fahamu.
Sijui watu wanaelewa hili kwa kiwango gani ndani ya kanisa.
Unajua watu wangekuwa naelewa hili, tungekuwa na kanisa zuri sana, bora sana, ambalo kweli lina ile sifa ya Mungu aliye hai. Ndio maana nimependa sana kama walivyosema kwamba shetani anajua ili upoteze wewe, anachagua jitu ambalo linapenda kuonyesha ubabe ubabe. Sasa na wewe ukishaingia kwenye ule mtego, mwisho wa siku unajikuta wewe ndio umepata aibu kubwa sana. Kwa hiyo kama kanisa tukilielewa hili vizuri, kwanza kwa kila mmoja kwa nafasi yake, heshima itatunzwa sana na Mungu atajipatia sifa. Lakini zaidi ya yote watu wengi watamjua, yaani sura ya Kristo itaonekana ndani ya kanisa. Sasa kwa sababu sura kubwa ya Kristo kwa namna ambavyo mhubiri alisema, yani si kiini sifa, yani kiini hasa cha Yesu Kristo, tabia kuu ya Yesu Kristo ni upole.
Alafu ni kama vile shetani akikuinulia mtu mbabe na kutukana matusi na maneno ya kali makali, yaani ni kama anataka wewe uende kwenye level ya yule jamaa, ujishushe kwenye level ya yule jamaa.
Urudishe. Ujishushe ukae
Hiyo tusikubali.
kabisa kabisa kabisa.
Hiyo kwamba mimi siwezi kuja kwenye level yako ya kuanza kutukana na matusi na wewe.
Kutokana tushavuka huko.
Yes. Kwa hiyo kitakachotusaidia ni nini? Ni upole.
Ni upole, yes.
Umeona, upole. Vinginevyo ukianza matusi na wewe, yani utakuwa umepoteza heshima yako, umejishusha kwenye level ya huyo mtu.
Yote yameshusha kabisa.
Tusikubali kabisa.
Amen.
Kote, heri wapole kwa kuwa watairithi nchi.
Naam, naam.
Nini tafsiri yake? Yesu alikuwa anamaanisha nini?
Heri wapole kwa kuwa watairithi nchi.
Watairithi nchi.
Unajua kwanza maana yake anaonyesha kwanza upole ni thawabu. Ni thawabu, yani kuna malipo ya upole. Na kama tukizungumza kwa tafsiri ya kawaida tu anaposema heri upole, maana yake watairithi nchi. Tuchukulie mfalme ambaye anaonesha ubabe, anatumia nguvu zake vibaya kuwadhuru au kuiharibu nchi yake au taifa lake. Unafikiri mwisho wa siku atarithi nini kwenye hiyo nchi?
Hawezi kurithi nini?
Hawezi kuriski chochote. Ndicho ambacho Yesu anasema heri wapole, maana hao watairithi nchi. Anasema vizuri pia kwenye kitabu cha Zaburi 37:10 pale, wapole watairithi nchi, maana yake kuna malipo ambayo watapokea kwa wao kuweza kudhibiti nguvu zao zisifanye uharibifu au kuleta madhara kwa wengine.
Nguvu zao zisifanye uharibifu.
Yes.
Ukiharibu, umekasirika kanisani, unaliharibu kanisa ambalo ndilo Mungu analitumia kukutunza wewe kiroho.
Kanisa. Kiroho.
Utalisema vibaya, utalichafua, utafanya nini kwa sababu ya hali yako ya wewe kukosa upole.
Yes.
Utarithi kitu gani sasa?
Umepoteza urithi.
Umepoteza urithi.
Yes.
Benson, unasemaje?
Ya, hiyo ni kweli
Tuna Wakristo wengi wanaopoteza urithi
kabisa, kwa sababu kutokuwa wapole.
kwa sababu kutokuwa pole.
Ya, maanake unajiondoa kwenye kwamba hii mimi sasa sio halali yangu tena kupata hiki kitu. Kwa sababu umeharibu na huwezi kukitoa kitu ambacho tayari umekiharibu, na Mungu atakuondoa
Na sio kanisani peke yake, hata kwenye familia.
Kwenye ndoa, kwenye familia,
kabisa.
Unaiharibu familia ambayo ndio urithi wako.
familia ndio urithi wako.
Ndio urithi wako.
Ndio urithi wako. Unapiga mke, unapiga mume, unafanya mambo ya zinaa, unakwenda huko, unaharibu huo urithi kwa sababu unazitumia nguvu zako vibaya.
Kabisa. Ndio maana hata kwenye ile nchi ya Kanaani walivyoiharibu ile nchi kwa kumwaga damu isiyo hatia, Mungu akawafukuzilia mbali, lakini hamstahili kuwepo.
Kwa hiyo upole ni brand ya ufalme wa Mungu.
Yes.
Watu wakituangalia namna hii, wanatakiwa waone upole.
Waone. Yes. Na unajua upole ni mojawapo wa sifa ya tabia za ndani, kwa sababu kuna tabia za nje na tabia za ndani. Sasa ukisha kuwa mpole kwa jinsi ya ndani, mara nyingi kuna namna tutaona kwenye matendo yako, kwenye namna ambavyo unafanya mambo, unaamua mambo. Kwa hiyo ile tabia itajitokeza nje. Sasa ni muhimu, ndio maana nasema ni brand, yani tutaiona, tunaweza sio kwa sura, lakini kwa sababu kuna kitu kiko ndani, hali yako, namna unavyoishi, tutaona huyu mtu ni mpole.
Ni mpole.
Kwa ni mazungumzo yako, namna unavyozungumza na wengine, namna ambavyo unajibu wengine, namna ambavyo una react kwenye matukio tofauti, tutaona huyu ana brandi ya ufalme.
Una react kwenye matukio mbalimbali. Ya ufalme.
Yes, brandi ya upole.
Benson, kanisa litapata hasara gani likikosa viongozi au waumini wasiozingatia sifa ya upole?
Hasara ni kubwa. Hasara ni kubwa sana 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 kama kanisa halita na viongozi hawatazingatia sifa ya upole. Kama ambavyo tunataka kuzungumza ya kwamba kama tuna viongozi hawana sifa
Ya upole.
ya upole,
Watatumia maguvu yao.
lazima hicho kitu kitumike, na ukishatumia nguvu, kuna watu lazima yaani wasifurahie uongozi wako. Kuna watu lazima watasema tu bwana, kwa nini? Kwa sababu ukishaanza kutumia nguvu zako na ubabe ulionao na kila aina yeah,
Na labda hapo niongezee tu, utatumia nguvu zako vibaya.
Vibaya, yes.
vibaya. Wow.
Nguvu zako vibaya.
Utazitumia nguvu zako vibaya. Sasa na ukianza kuzitumia nguvu zako vibaya, hiyo sasa kuna hatari. Yaani hiyo tena kuna hatari iliyo kubwa. Ndio maana kuna wakati mwingine Daudi alikuwa na nguvu kubwa sana, lakini kuna wakati zile nguvu Mungu ni kama alikuwa anazipunguza kwamba usizitumie vibaya, usizitumie vibaya. Mmoja mfano ambao huwa naupenda sana ni wa yule mwanamke ya Abigail, baada ya mumewe kumjibu vibaya sana
Abigail Nabali, Daudi.
Daudi. Unaona Daudi akasema sasa huyu leo mimi atanijua, yani na kwenda kumwangamiza na hakuna kitu atabakiwa nacho.
Na kwenda kumwangamiza.
Lakini unajua sifa ya Daudi ilikuwa karibu kila kitu anachokifanya alikuwa anamuuliza Mungu. Daudi ndio tabia yake. Nashangaa kwa nini pale hakutenga muda akamuuliza Mungu kwamba Mungu, kwa nini hivi niende kwa huyu au imekuwa kwaje? Na muamini Mungu angejibu. Lakini Daudi akasema sasa vijana tunaondoka haraka haraka tu. Mungu akamnyanyua kwa upesi upesi yule mwanamke. Akasema Daudi, hebu tulia hapa, tulia. Kwa hiyo unaona ni kama Mungu alikuwa anazizuia zile nguvu za Daudi zisitumike vibaya.
Kwa hiyo kwa kuleta mfano wa Abigail, maanake unataka kuniambia kwamba upole ni kushinda uovu, sio kwa nguvu au kwa
Yeah.
Wow.
ukali wa maneno, bali kwa tabia.
Yes. Bali kwa tabia.
Tabia.
Kwa hiyo tabia ya Abigail ilikwenda kushinda uovu wa Daudi.
Kabisa. Ni kabisa, kabisa, kabisa.
Maanake alifanya nini yule mama? Alitoka amebeba mikate. Baada ya kusikia Daudi anakuja na mapanga, familia yako inakuja kuangamizwa.
Kabisa.
Akasema sasa nitazuiaje huu uovu wa nani? Wa Daudi. Anakuja kunyang'anya. Akatengeneza mikate, sijui nini, maji na nini, akapanda farasi, akaanza kukimbia namna hiyo na kwenda. Alipofika karibu na Daudi, mama akashuka chini akalala kwenye miguu ya mfalme, akaambia mfalme, tafadhali, mimi na nyumba yangu tuhurumie, kwa maana jina lililo la mume wangu ndivyo alivyo, kwamba ni mpumbavu, naomba utuhurumie.
Yes.
Kwa hiyo ule upole wa Abigail ulizuia ghadhabu kubwa ya uovu ambayo Daudi alikuwa anataka kuja kuifanya.
Sahihi kabisa. Na niseme tu na ni kwa Wakristo lakini pia na kwa katika familia shetani anaweza akatumia pia nguvu alionayo baba kwenye familia, nguvu alionayo mama kwenye familia kupitisha kumjaribu ili aweze kutumia zile nguvu vibaya. Ni wanadamu. Daudi pia naye ni mwanadamu. Kwa hiyo kuna wakati tujifunze pia hata hii tabia ya nani ya Abigail.
Ya Abigail.
Kwa hiyo tuseme tu kwamba huyu mtu Kwa nini, kwa nini, kwa nini? Hapana. Kama Daudi ambaye alikuwa ni mtu anayeupendeza moyo wa Mungu. Mungu mwenyewe alisema nimemuona mtu anayeupendeza moyo wangu. Kuna wakati alikuwa anafikia katika hizo hatua, lakini kuna mtu mmoja akasimama akasema hapana. Kwa hiyo tuchukue na sisi pia kama katika familia au kama katika kanisa au wapi, tukishaona kuna mtu katika hili kajaribiwa, hebu tuchukue hii sifa ya upole ya Daudi ili kwamba ile nguvu aliyokuwa nayo hebu itumike vizuri.
Kwamba baba amekuja na mahasira hasira huko na nini, anataka kufanya uharibifu nyumbani.
Naam, naam, naam.
Wewe mama, na wewe usipande juu. Kuwa mpole.
Yeah.
Umeona, kuwa mpole kwa sababu tumesema upole sio uzubavu, si ndio?
Kabisa, kabisa. Wow.
Upole sio ujinga, lakini ni kudhibiti nguvu.
Kabisa.
Umeona, kwa sababu moyo wako unamcha Bwana, ila usingeweza na wewe kudhibiti nguvu yako.
Naam, naam.
Sasa nguvu na nguvu zikikutana, ina kitu gani?
Nini kitatokea?
Familia inaharibika.
Kabisa kabisa. Na mwisho wa siku Abigaili akapata feva, akaenda kuolewa.
Upole.
Upole ukamfungulia njia.
Yeah, unakaa kwenye nyumba ya kifalme sasa.
Kabisa. Utapandishwa cheo, utapandishwa cheo kwenye kanisa.
Ndio thawabu zenyewe hizo, unaona.
I like it. I like it.
Mchungaji atakuona atasema, wewe kijana, hebu naam, naam, hebu tena sana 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 sana.
Kwa hiyo upole unalipa. Upole unalipa.
Jamani, hiyo nafasi hebu mpeni huyo. Na huyu hebu kwa mambo yanakaa sawa sawa.
Yes.
Yeah.
Kote.
Naam, naam.
Upole ni nguvu iliyofichwa inayojitokeza kwa uvumilivu, kwa huruma na heshima kwa wengine.
Mm. Mm.
Hii ni sahihi kwa mtazamo wako?
Yes, ni kwa mtazamo wangu ni kitu ambacho ni sahihi kabisa.
Kwa maana gani?
Kama tulivyosema ni nguvu iliyodhibitiwa. Anasema hapo ni nguvu inayojitokeza kwa uvumilivu, kwa heshima, kwa huruma, kwa wengine.
Haitoki tu nguvu bila huruma na heshima, inazingatia mambo haya.
Inazingatia hayo mambo. Unajua ni kwamba yani upole kuna namna fulani unaweza kukupa nguvu ya kuvumilia. Yaani ndio maana nasema mtu anaweza kuvumilia hiki, hafanyi kitu fulani, halipizi ubaya kwa sababu hauwezi kufanya hivyo, lakini kuna namna anavumilia. Hafanyi kitu kibaya sio kwa sababu hawezi, lakini kuna namna ana heshima, analinda heshima yake, analinda heshima ya huyo mtu. Hafanyi kitu kibaya sio kwa sababu hawezi, kuna namna fulani rehema za Mungu zilizopo juu yake zinazalisha huruma kwa wengine. Kwa hiyo ndivyo ambavyo naweza nikasema ni sahihi kabisa tunaposema upole ni nguvu ambayo imejificha ndani, ambayo inatoka na rehema, inatoka na huruma, inatoka na heshima na uvumilivu mwingi. Unaweza ukamwona Yesu Kristo. Bibi kama alivyosema mtumishi wa Mungu hapa, kama kondoo apelekwavyo machinjioni, hakuthubutu kusema neno lolote. Unaona, wamemtemea mate, unaona, wamempiga mijeledi, unaona, wamemvika taji la miba, wamemtukana maneno kadha wa kadha, unaona, wamemchoma misumari, yani vyote hivi ambavyo angeweza kureact Yesu Kristo, lakini hali ya upole ndani kuna kitu ambacho kilikuwa kinatoka pale, funzo ambalo alikuwa anatupa, ile nguvu ambayo imefichwa ndani yake kwa ajili ya kuwahurumia ulimwengu, kwa ajili ya kumheshimisha Bwana Mungu wake, kwa ajili pia ya kuonesha heshima kwa Bwana Mungu wake. Hiyo ndicho ambacho naweza nikasema, yani ndani ya upole kuna vitu hivyo vinatoka. Amevumilia yote haya, uvumilivu dhidi ya maovu ambayo unaweza ukafanyiwa na mtu mwingine, lakini usilipize uovu. Kwa sababu gani? Kuna nguvu ambayo imejificha ndani yako inayokusaidia kuweza kutawala hayo mazingira ya nje bila kuleta uharibifu wa namna yoyote.
Kwa nini Benson unadhani watu wengi tunapenda sana kudhihirisha nguvu zetu kuliko kuzificha na kuzizuia?
Watu wengi hatupendi kudharauliwa.
Hakuna anayetaka kuonewa.
Hakuna anataka kuonewa, kudharauliwa.
Ya kudharauliwa, kuonewa. Yaani
Iwe kwenye nyumba, iwe kanisani, iwe wapi.
yani hakuna. Na mtu akiona kaonewa, sijui kuna vitendo vyote vinavyoonyesha yani kumuonekana, yani kumuonyesha kama si kitu. Watu wengi hicho kitu hatupendi.
Kwa hiyo anataka kuonyesha sasa nguvu zake mara moja.
Anataka kuonyesha nguvu zake mara moja, pengine anafikiri ndio ataweza kuilinda ile heshima aliyokuwa nayo. Kuonyesha kwamba nina nguvu ili kuweza kujua kutengeneza mazingira ya kuogopwa na katika kitu cha namna hiyo. Ndio maana unaweza kukuta mtu mwingine anasema Saa ingine unakuta hata mtu labda hana tu nguvu na kaonewa, atatafuta tu namna ili aonyeshe, yaani ile tu atatafuta chochote tu inayoonekana kwamba sasa kwamba naye hapa ana nguvu na kitu kama hicho.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo unaweza kukuta mazingira hayo ndio yanasababisha mtu hawezi ile
Mm. Kuicontrol nguvu alionayo.
kuicontrol nguvu alionayo. Yaani unajua wakati mwingine niseme ni kwamba hizi nguvu bwana zina namna ya kuonekana kwa namna nyingi sana, namna ya kuonekana kwa namna nyingi.
Mm.
Unajua ukishajulikana una nguvu na wakati mwingine unasema hebu acha tu, tayari pale kuna kitu umeshakionyesha.
Mm.
Unaweza si mtu ana uwezo mkubwa sana huyo.
Yaani hiyo inamaanisha kwamba kama yule mtu aliyesema kwamba kuonyesha nguvu zako ni pamoja na kutokuzitumia nguvu zako.
Sahihi kabisa, yaani hiyo ni sahihi.
Mm. Yaani kuonyesha nguvu zako sio lazima tu uende ukatekeleze, lakini hata kutokuzitumia ni kwamba umeonyesha kwamba una nguvu pia.
Yaani na hiyo ndiyo njia sahihi kabisa, hiyo ndio njia sahihi, na mimi nafikiri hii njia hii ndio itawaokoa watu wengi sana.
Hiyo ndio njia sahihi. Yaani kiongozi una uwezo wa kumfukuza mtu kazi alafu umfukuzi.
Ya, umfukuzi mtu.
Mm. Kwa nini unasema ni njia sahihi?
Huyu mtu atatafakari sana, yaani atatafakari sana sana sana, kwa sababu anajua kabisa alichokifanya sio sawa na anastahili kuondolewa kazini.
Mm. Mm. Mm.
Alichokifanya sio sawa, lakini kiongozi wake hachukui zile hatua ambazo yeye mwenyewe alitegemea.
Mm. Mm.
Hili jambo huwa linaenda kupiga kwenye moyo wa mtu na kimsingi yani, unajua mtu kama ni mtu ambaye anatafakari atatafuta toba sana kwa Mungu, kwa sababu ni jambo ambalo kwanza litaenda moja kwa moja kwenye akili na litakufikirisha sana.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo ndiyo namna sahihi ya kuonyesha nguvu, ya sahihi ya kuonyesha nguvu ulizonazo.
Ya kuonyesha nguvu. Hiyo ndio namna ya kuonyesha nguvu. Mm.
Ya unakuta kuna hatua inatakiwa kuchukuliwa hapa, lakini unasema acha tu, acha tuende, acha tuende.
Mm. Mm.
Na unajua hiyo ndio pia itasaidia, lakini pia kwa upande mwingine
Unadhani tabia hiyo itasaidia kwa viongozi walio madarakani kwenye kanisa, nje ya kanisa? Yaani kwamba kuonyesha nguvu ni pamoja na kuto kuzitumia nguvu ulizonazo.
unajua sasa inategemea sasa huyo mtu ambaye anaweza hizo nguvu ana ufahamu wa namna gani.
Mm. Mm.
Unajua wakati mwingine kuna msukumo anaweza akaupata kutoka nje kwa watu na nini
Mm. Kwa sababu kuna mtu aliwahi kusema kwamba nguvu isiyodhibitiwa inaweza kufanya uharibifu wa hali ya juu, na ndio maana Mungu ameweka upole kama kitu cha kudhibiti nguvu, kwa sababu nguvu isiyodhibitiwa iwe kwenye ndani ya nyumba, iwe kanisani, iwe nje ya kanisa, kwenye siasa, nguvu yoyote isiyodhibitiwa italeta uharibifu, kama ni kwenye taifa, kama ni kwenye kanisa.
ya kabisa. Wow.
Ndio maana tabia ya upole nadhani Mungu ameweka hiyo kwamba ni tabia muhimu sana.
Ya, na hata watu waliotengeneza vyombo vya moto vinavyoenda kasi wakaweka breki, nafikiri walichukua huko kwenye
Mm. Kwenye upole. Nimeipenda hiyo kwamba ufike mahali uwe mpole,
yeah. Uwe mpole, vuta breki, vuta breki, vuta breki.
vuta break.
Yeah, vuta breki.
I say, oh my God. Kuna wakati nakuwa nilisikia mfano mmoja, sijui kama ule ulikuwa ni wa kutengeneza au namna gani, lakini ilikuwa ni story niliyosikia kwamba kuna baba alikuwa anasikia kwamba mkewe, yeye akisafiri mkewe huwa anafanya fanya mambo ya uhuni uhuni, analeta mwanaume pale. Kwa hiyo siku hiyo alivyoondoka, watu wakamwambia, bwana mwenzako kashaingia huko. Kwa hiyo baba akarudi, kurudi akaingia mpaka chumbani akamkuta jamaa na mke wake kule. Baba akarudi zake sebleni, akakaa pale, wala hajapaniki wala nini, akakaa pale. Wanahangaika huko ndani, sasa tunafanya nini? Tunatoka tokaje? Jamaa akatoka kule, unajua spidi, akatoka nje. Mwanaume wala kufanya kitu, akamwambia tu mke wake, nitengenezee chakula na nini, akamtengenezea chakula akala, wamelala siku ya kwanza siku mwanaume hasemi kitu, yani maisha yanaendelea tu.
Yeah.
Mwanamke ilimtesa sana, alifungasha akaenda nyumbani, akaambia wazazi wake kwamba mimi nimemkosea sana yule baba, hajanipiga hajanifanya chochote, lakini nimeamua kurudi nyumbani mwenyewe.
Yaani kabisa.
Kwa hiyo ndio ile tunasema kwamba kuonyesha nguvu zako ni pamoja na kuto kuzitumia. Yule baba hakumpiga wala hakumwambia maneno yote makali, lakini nguvu zilionekana.
Mama alikimbia mwenyewe.
Yaani kabisa, na hiyo ndiyo hukumu ya haki. Yaani hiyo ndiyo hukumu ambayo, na hiyo ndiyo hukumu.
Hukumu ya haki.
Unajua upole unaweza ukahukumu na kwa sura kama hiyo unaweza ukavuru, yani unaona sasa, kwa mfano kama kitu kama hicho, yule mwanamke kwanza utakaje? Yani mtu anaendelea tu kuzungumza na wewe, nitengenezee chakula nini, yani ukikaa hapo, yani sasa wewe inabidi
Ndio maana mtu mwingine anaweza kusema kwamba nipige kabisa, nipige ili tumalize kabisa. Yani anajua kwamba ameshafanya kosa, ukishampiga basi mambo yameisha, kuliko ukikaa kimya. Si unipige tu ili yaishe basi yaishe. Umeona? Kwa sababu upole unatesa.
Ya.
Upole unatesa.
Sana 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 sana.
Yaani umefanya hiki mtu kanyamaza, umefanya hiki si basi hata uzungumze tu nijue kwamba nilikukera yameisha. Kote unasemaje?
Mimi nilikuwa ninashauri hasa kwa wanandoa kwenye hilo eneo. Nafikiri ni afya, lakini kwa wakati mwingine inaweza isiwe afya, kwa sababu inaweza kama itachukua muda mrefu, lakini
Kunyamaza.
kunyamaza kwa staili hiyo kwenye mazingira kama hayo, kwa uovu kama wa namna hiyo, kwa sababu nimeshuhudia watu wengine wakijiua, watu wengine kwa sababu
Sasa kwani ule unaita upole unaita nini ule?
Yani
huyo alichofanya huyu baba ni nini? Ni upole au nini?
Kwa namna hiyo kuna fulani naweza kusema kwa sababu amedhibiti nguvu zake kuto kufanya uharibifu, kuto kulipiza kisasi au kufanya chochote kibaya. Hiyo ni upole kwa tafsiri ya upole tulionao. Lakini kuendelea kukaa kimya bila kushughulikia ile jambo
bila kulishughulikia ni ukatili wa aina yake.
ni ukatili, maanake unaweza ukaleta athari kubwa sana kwenye ndoa. Ndio maana nikasema kuna wengine wamewahi kujiua kwenye matukio kama ya namna hiyo, kwa sababu tu anaona anahukumiwa ndani. Hiyo ni psychological yani Torture, yani unamhukumu mtu kisaikolojia yeye mwenyewe.
Torture.
Sasa ikichukua muda mrefu inaweza ikaleta madhara, kwa sababu ni hisia ndani, inaweza ikaleta madhara makubwa.
Sasa unaupimaje muda mrefu Kotei? Unaupimaje muda mrefu? Kwa sababu unajua tendo la kumkuta mwanaume mwenzako kwenye kitanda chako chumbani linahitaji muda mpaka na wewe urudi kwenye hali yako ya kawaida. Umeona kwa sababu pale hata ule bwana angeua, yani huko mahakamani una mambo yao ya sheria, unasema sijui nini, ameua bila kukusudia. Yani kama ndio alikuwa na silaha akaingia akakuta hivi akaua, yani angeweza kufungwa, lakini kesi yake ni kwamba kaua bila kukusudia, kwa sababu you are not yourself. Kile kitendo kinakufanya unajifeel kwamba uko kichaa kabisa.
Yeah. Ni sahihi, ni sahihi na ndio maana nasema hatuwezi kupima muda mrefu hapo kulingana na kuponywa kwa maumivu ya huyo mtu, lakini nafikiri kwa uangalifu zaidi kujua namna ya kulishughulikia jambo hilo mapema kabla halijaleta athari kubwa zaidi hapo.
Sawa sawa. Kukosekana kwa tabia ya upole makanisani, unadhani imekuwa mtaji wa shetani kuvuruga kazi ya Mungu?
Yeah.
Unaweza ukatupa maelezo kidogo?
Unajua ni mtaji kwa shetani, kwa sababu kama ambavyo tumeona, unajua kama ndani ya kanisa shetani anafanya nini? Shetani anajua, anamjua mtu. Shetani ni roho, anamuelewa mtu na anamfahamu, na anajua kabisa ya kwamba kuna kitu gani akitendewa ataitumia nguvu yake vibaya ndani ya kanisa. Kuna kitu gani akifanyiwa au akisikia ataitumia nguvu yake vibaya. Shetani anamuelewa mtu. Kwa hiyo sasa ndio maana unakuta na mbinu mojawapo ambayo aliitumia ni kwa Yesu, kwamba yeye aliposema kwamba wewe ni mwana wa Mungu, anasema huyu naye Yesu anajua kabisa yeye ni mwana wa Mungu na kazi aliyotoa ndio hiyo hiyo. Yaani kupitia ile kauli yake akaanza kudharaulika Yesu Kristo kwamba kama ni mwana wa Mungu basi jiokoe mwenyewe tukuone, na vitu kama hivyo. Lakini tunapokuwa tunajifunza kama kwa Yesu Kristo, yeye hakujibu chochote wala hakufanya chochote. Kwa hiyo sasa, kama ndani ya kanisa upole utakosekana, ni shetani atakuwa anaibua vitu kwa makusudi, kwa sababu anajua Wakristo hawana upole, hakuna nguvu ya kudhibiti Ile nguvu ya.
Hakuna nguvu ya kudhibiti, nguvu.
Kwa unaona hiyo kwa kumalizia hii tuweke vizuri kwamba kwa kumtii Mungu, sio tu kwa sababu ya watu na nini, ni kwa sababu unaitisha, kwa sababu sasa mimi nisifanye hiki kwa sababu nini, lakini kwa sababu namtii nani?
Kwa sababu namcha Mungu.
Namcha Mungu aliye hai.
Ndio maana siwezi kumtamkia maneno mabaya.
Naam.
Ndio maana siwezi kumdhuru.
Unajua kama ukisema hicho kitu kibinadamu kitakutesa wewe. Kitakutesa wewe. Unajua kuna watu ambao hawafanyi kitu sio kwa sababu ya Mungu, ila ni kwa sababu tu wao wanataka kuonekana.
Mungu.
Nakuta kinawaumiza, hakitoki miaka mingi, umefanya kwa ajili yako. Lakini kama unafanya kwa sababu unamtii Mungu, hakitakuumiza hata kidogo. Yaani
Kwamba Mungu, mimi siwezi kufanya hiki kitu nikakudhalilisha wewe.
wow.
Afadhali nidhalilike mimi, nionekane mimi mzubavu, we Mungu upate heshima kwenye ndoa.
I say hii mimi nimeipenda sana. Yaani hiyo nimeipenda sana. Ndicho Yesu alichokifanya. Yaani Yesu anadharau ili Mungu apate heshima yake.
Apate heshima.
Yaani anafanya kila kitu kwamba mtumishi wa Mungu anadharaulika kanisani, Mkristo anadharaulika, anafanyaje? Lakini kwa sababu Mungu apate nini? Apate ile heshima. Ndivyo sasa kama kwa Wakristo tukikubali kitu cha namna hiyo, Mkristo mwenzako akufanyia vitimbi, amekufanyia kitu kisicho sawa. Hapa kama na mimi nisipoidhibiti hii nguvu.
Ndio maana kwenye Mathayo ile 5, nadhani itakuwa semina inayokuja mwisho wa mwezi huu.
Yeah.
Anasema heri ninyi watakapowaudhi na kuwanenea kwa uongo, sina mabaya nini, kwa ajili ya jina langu.
Wow. Kwa ajili ya jina langu. Umeona, kwa ajili ya jina langu.
Jina langu.
Kwa sababu unaona kwa ajili ya Bwana.
Yeah.
Sio tu kwa hivi vyote vile tu, tusipite yaliyoandikwa. Lazima tutembee kwenye maandiko. Kwa
Na ndio maana sehemu nyingine akasema pia, yani kuna faida gani mkipigwa makofi kwa sababu mmeiba, kwa sababu mmetukana, lakini mkifanyiwa hayo kwa sababu mmetenda wema, kwa sababu mmemcha Mungu, nyinyi mna heri.
mmeiba ndio. Yeah. Na heri na furahini. Kwa hiyo italeta mtaji mkubwa, yani shetani atapata, atatukuzwa. Ndio ile unakuta kanisani unasikia watu wamepigana. Ndio unakuta kanisani watu bwana wa Kristo kwa Kristo, yani sio mchezo, watu hawaongei, watu wanapita, mtu anataka kumpa mkono anazubaishia, anaenda kwingine na vitu kama hivyo. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu anataka kujionyesha kwamba yeye ni nani. Umeona vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuta hiyo inakuwa sio sawa sawa. Yeah.
Kote kwenye Wafilipi sura ya 4 mstari nafikiri wa 5 ule anasema upole wenu ujulikane.
Naam.
Ujulikane na watu wote. Kwa nini upole umekuwa kama kitu cha kuficha ficha miongoni mwa Wakristo, na upole unajulikana huko tu kanisani, huko kwa baba mchungaji? Ukirudi kwa mme wako we ni mbabe kweli, lakini ukija kanisani unajificha ficha. Ukirudi, Biblia inasema upole wenu ujulikane na watu wote. Kwa nini umekuwa ni upole wetu ni wa kificho kificho hivi?
Nafikiri naweza nikasema kwa sababu watu hawataki kuwa wazubavu, watu hawataki kuonekana ni bwege, watu hawataki kuonekana wajinga, na ndio maana kunakuwa na mipaka. Yaani ukiwa kanisani labda unaonesha wewe ni mpole, lakini ukiwa nyumbani unaonekana mtu katili sana, kwa sababu kule waumini wako hawakuoni, mchungaji wako hakuoni.
Mchungaji wako hakuoni.
Sasa si kitu ambacho tunapaswa kukifanya. Iweni wapole kama ua, werevu kama nyoka. Yesu anatutaka wote tuwe na, yani liwe ni vazi. Unajua vazi linakutambulisha. Linakutambulisha popote unapokuwepo, ni utambulisho wako. Kanuni moja ya ufalme, mojawapo ya ufalme itakayokusaidia kuvuruga au kuharibu ufalme wa giza ni hiyo, kuwa na upole. Kwa hiyo haipaswi kuwa kificho. Sasa ukificha kwamba ukiwa kanisani unakuwa mpole, alafu nyumbani maana yake utakuta kuna magomvi mengi nyumbani, utakuta kuna uharibifu mwingi nyumbani.
Mchungaji mpole kanisani tu, ukirudi nyumbani.
Wanawake, wamama wachungaji watakuwa wanalia, watoto hawatamani kuishi kwenye hiyo familia. Ndio maana wakati mwingine mama akija anakuangalia hivyo, unachokihubiri na kile unachokiishi ni sawa kweli? Huwezi ukakuta hiyo ndoa inakuwa na amani na utulivu. Okay, baba anakuwepo vizuri, yani kanisani anaonekana mpole, lakini akirudi nyumbani na ndoa yake na familia, mtu wa tofauti kabisa. Kwa hiyo hatupaswi kuficha hiyo hali ya upole. Inatakiwa ni utambulisho wetu popote tunapokuwepo, kazini.
Kwa hiyo unaniambia ukitaka kujua upole wa mchungaji tumuulize mke wake.
Ulize watoto, ulize familia yake, watakwambia huyu baba huyu mpole tu kanisani, lakini nyumbani hapana, hapana.
Mpole kanisani tu, akiwa madhabahuni ba.
Sasa hiyo Ni njia mojawapo kujua ukweli huyu kama kiongozi wetu wa kiroho anaishi huo upole. Ndio maana nimekuwa nikisoma vitabu kadhaa, naona mtu mmoja akasema we try to be holy at Sunday but we are just monsters during the week.
Monsters, yeah.
Yaani tunajaribu kuwa watakatifu au wapole siku za kanisani tu, lakini ni kama ni watu hatari sana, watu waharibifu sana, watu ambao ni wakatili tunapokuwa huko nje. Kwa hiyo hatupaswi kuficha kwamba kanisani tuonekane ni watu tuna vazi hili, alafu huko nje kwenye jamii tuonekane ni watu ambao tuna mavazi mengine ambayo ya ukatili, ubabe, mtu akikwambia kitu umebwatuka, umesema tu. Nimetamka neno kubwatuka, nimekumbuka kitu fulani. Unabwatuka? Hapana, lazima liwe ni vazi ambalo linakutambulisha kote, linakutambulisha nyumbani, kazini, kanisani, popote pale.
Watu wakujue wewe ni mpole, kwa sababu ndio unatambulisha ufalme wa Mungu
Wakujue kwa ndio ufalme wa Mungu. Na hiyo itakuwa rahisi sana kubomoa ufalme wa giza, kwa sababu adui hayupo tu kanisani.
wa giza.
Adui yupo kila mahali.
Yeah.
Atakuwepo nyumbani, atakuwepo kazini, ofisini kule.
You see?
Kwa hiyo anaweza akaibua kitu chochote tu. Kwa hiyo unaweza wakati mwingine watu wanasema hey, na huyu kajibu hivi, na huyu kumbe kasema hivi, kumbe na huyu anafanyika hivi.
No, yeah.
Kwa nini? Wanakujua kama ni mpole kanisani, lakini unapokuwa kule unakuwa ni mtu wa tofauti sana.
Mwisho wa siku kisingizio chako unasema hata mimi ni mwanadamu.
Hata mimi ni mwanadamu, kitu ambacho hakipaswi kuwa hivyo.
Wanadamu wetu lazima uonyeshe tabia za ufalme.
Tabia za ufalme. Tuna uwezo wa kudhibiti hali zetu za ndani kwa kumtii na kumheshimu Mungu. Kwa hiyo yes, yani isiwe kificho, tunafanya kwa kujificha ficha, hapana. Watu watutambue kwa upole kwa namna hiyo.
Benson, mtu mpole ni mtu mwenye nguvu sana. Unakubaliana na usemi huu?
Ah, yeah.
Kwa nini?
Kwa sababu nguvu zake zinakujaje? Nguvu zinakuja kwa sababu ameweza kudhibiti ile nguvu alionayo isije ikaleta madhara yatakayojitokeza kwa hatua atakayoichukua.
Manake ni nani mwenye nguvu? Mwenye nguvu ni yule mwenye nguvu au mwenye nguvu ni yule anayedhibiti nguvu?
Mwenye nguvu ni yule anayedhibiti nguvu.
Mwenye nguvu, mwenye nguvu ni yule anayedhibiti,
Anayedhibiti nguvu.
Yes.
ya
Okay. Kwa maana hiyo mtu mpole ndio maana tunasema kwamba ni mwenye nguvu sana.
mwenye nguvu sana, kwa sababu kaweza kuidhibiti ile nguvu. Ya wewe utakuwa dhaifu kama
Usiyeweza kudhibiti nguvu, hata kama unaonyesha nguvu zako, wewe ni dhaifu.
Na kila siku utakuwa ni mtu wa kushindwa, kwa sababu kuna wakati utakaa unasema hivi nimechemkaje pale, hivi, lakini yule mwenzako
Kwa maana yake unaniambia kwamba kiongozi asiyeweza kudhibiti nguvu yake, huyo ni kiongozi dhaifu sana.
Tena sana tena sana na
Kila siku unapiga watu, kila siku unafukuza watu, kila unaonyesha nguvu zako, lakini huwezi kufanya nini? Kuzidhibiti nguvu zako.
Kudhibiti.
Kudhibiti nguvu zako inabidi uketishwe chini, hata kama ni uambiwe bwana, uongozi haupo namna hiyo, hebu weza kudhibiti, kwa sababu watu wa kuleta shida namna hiyo wapo. Tunamuona Daudi pia alikutana na mazingira kama hayo, alipokutana na yule mtu alitamka maneno ya kuudhi sana, Shimei.
Shimei, Samuel wa pili 16 hiyo.
Ya mpaka wale watu wake wakamwambia mfalme, kuna nini? Unaweza ukasema neno hapa tukaenda tukamshughulikia tu mara moja, lakini yule akasema yeah,
Daudi alisema mimi nina nguvu, lakini nina uwezo wa kudhibiti nguvu zangu, mwacheni huyo.
sahihi, mwacheni. Kwa hiyo ndio maana hasa ya kiongozi.
Kwa sababu mwisho wa siku, kwani Shimei, Daudi ni mfalme.
Yeah.
Shimei atamwambia wewe mfalme, sijui unalana wewe, unalana. Yani hata ukimuua huyo, yani unatumia nguvu zako, ni kama vile unatumia bunduki kuua nyenyele, sisimizi.
Ni sahihi kabisa.
Umeona kwamba huyo kwani ana madhara gani kwenye ufalme? Daudi akasema hapana, mimi ni mfalme mwenye nguvu na nina nguvu kwa sababu ninaweza kudhibiti nguvu yangu isifanye madhara ya kipuuzi puuzi.
Unajua namtafakariji hata Mungu. Kuna mwimbaji mmoja akaimba akasema, huyu Mungu ni wa ajabu sana. Yaani mimi ningekuwa Mungu ili nyasi inawezekana mpaka sasa ningekuwa haipo.
Ndio maana kwa Mungu.
Yani ndio maana kwa sababu kuna watu yani kuna watu wanaweza akasababisha Mungu akadhihirisha nguvu zake kisawasawa, lakini Mungu ananyamaza.
Yeah.
Yule mtu anaweza akafanya vitu vyote anavyoweza kufanya yeye mpaka akafa. Wakati mwingine hata lakini vitaenda kukutana kule kule. Kwa hiyo wakati mwingine ile nafasi Mungu anazo nguvu nyingi sana.
Alafu najifunza hapo, ndio maana unamuona Mungu Bwana. Hii kazi unajua, kwa mfano hii kazi tunafanya sisi ya kichungaji, Mungu angeweza kutumia malaika waliokamilika kabisa, sio sisi watu wenye mapungufu pungufu, mara leo umelala umeamka hivi, kesho umeamka hivi, umeona eh?
Hakika. Hakika. Yes. Kabisa. Yeah.
Sasa unaona alikuwa ametumia mfano kuhani mkuu au kuhani mkuu. Anasema sifa moja wapo ya kuhani mkuu ni kwamba na yeye alikuwa na dhambi,
Paul.
Ndio.
alafu ndio yeye kapewa jukumu la kwenda kuondoa dhambi za wenzake. Umeona? Sasa unakuwa mkali vipi wakati wewe ukijua na wewe una dhambi?
Naona dhambi.
Unajua kuna mtu mmoja nilisikia akisema hivi, kama Mungu, yani kama wewe labda uliua ukasamehewa, ukiletewa mtu aliyeua
Aliyeua. Of course utakuwa kabisa, utakuwa na huruma nyingi.
yani kabisa utakuwa na huruma nyingi tu, utasema Bwana bwana. Yani ukifikiria kile kitu ambacho wewe Mungu kasema Bwana hebu ache, au kama kwenye nafasi fulani fulani umetendewa, yani wewe ndio utakuwa mtu ambaye unasema wewe ndio utaweza kusaidia
Na ndio maana Bwana, ndio maana Mungu mzuri sana. Ndio maana Yesu alijua Petro atamkana.
Yeah.
Unajiuliza kwa nini hakuzuia? Kwa nini hakuzuia? Lakini aliacha tu ili kile kitu kifanyike, ili kimtengeneze Petro ndani.
Sahihi.
Ndio maana baada ya kile kitendo cha kumkana, alafu wanagongana macho Yesu na Petro pale, Petro alilia sana, akaona kiburi chake, akaona majivuno yake.
Wow.
Ndio maana mpaka anaandika waraka anasema nyenyekeeni chini ya mkono hodari wa Mungu.
Nyenyekeeni.
Kwa sababu gani? Amejifunza kwa njia ngumu sana.
Kabisa. Na mimi tu niseme wale wote ambao wanaanguka na kuacha wokovu na kuona kama si kitu, neema bado ipo. Hebu warejee. Naamini
Walitakiwa kujifunza kwenye anguko lao.
wao wajifunze katika anguko lile lile, wajifunze yani katika namna ile ile watakuwa katika namna iliyo bora sana.
Iliyo bora. Kote Yesu alitoa ofa tukajifunze kwake.
Naam, naam.
Anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Mjifunze kwangu, mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Unaonaje? Watu wanaichangamkia fursa ya ofa hii au tumekuwa tunajifunza kwenye ulimwengu zaidi kuliko kwa Yesu?
Kwa kweli, kwa sehemu kubwa naona tunajifunza kwenye ulimwengu kuliko kwa Yesu.
Kuliko kwa Yesu. Kwa nini?
Yes, na kwa sababu ndio maana nasema si rahisi sana mtu kudhibiti nguvu zake kutokana na mambo ambayo anaweza kufanyiwa kwa jinsi ya nje. Ni mpaka amemwelewa au ameelewa hii kanuni ya upole. Ni mpaka ameitikia wito kwa dhati kabisa kwamba njooni mjifunze kwangu. Yaani mpaka umeitikia wito na umekubali na kuielewa kanuni hii, utaweza kudhibiti nguvu zako. Kinyume na hapo, unaona watu wengi sana tunaingia kwenye mtego huo wa kutumia nguvu zetu vibaya kwenye kuleta uharibifu, kwenye kuharibu maisha. Wakati mwingine bado tunaharibu ndoa zetu kwa sababu tu tumeshindwa kuzitumia nguvu zetu vizuri. Tunaharibu makanisa, tunaharibu familia zetu, tunaharibu taifa kama viongozi wa kitaifa. Tunalitengeneza taifa ambalo limegawanyika na nini. Kwa sababu gani? Kuna namna ambavyo tumeshindwa kudhibiti nguvu zetu. Kwa hiyo unaona wengi tunaingia kwenye mtego au wanaingia kwenye mtego huo wa kuto kudhibiti nguvu zao kwa namna ambavyo ya kumtii Mungu. Lakini ndio maana Yesu anatoa wito huu, anajua watu ni wachache, ndio maana anatoa akisema njooni, maana yake anajua okay, kuna wengi, kuna uelekeo wameuelekea, kuna njia wanaifuata, kuna namna hawawezi kudhibiti hizo nguvu zao. Kwa hiyo njooni mjifunze kwangu. Na anatoa mfano mjifunze kwangu, na anaonesha kwa vitendo namna ambavyo alikutana na watu ambao wanadhulumu maisha ya watu, watu ambao hawatendi haki, watu ambao wakijitajirisha kwa mali za maskini, lakini unaona yeye anaanza maskini wa roho, unaona anaanza wenye huzuni. Kuna namna Yesu Kristo anaonesha kwa vitendo watu wajifunze kutoka kwake. Pamoja na hayo yote mpaka wanayomfanyia na kumpeleka msalabani, bado Yesu anaonesha kwa vitendo, njooni mjifunze kwangu namna ya kuwa na upole. Nina nguvu kama alivyo baba yangu, ninaweza kuzitumia ninavyoweza kuzitumia, lakini sitazitumia kwa kuleta madhara au uharibifu, isipokuwa tu kwa kadri ambavyo ninamtii Mungu nitaweza kudhibiti hizo nguvu zangu zitumike kwa ajili ya makusudi ya Mungu. Yes.
Tukiyaweka masomo haya mawili pamoja, haki na upendo na upole.
Na upole, yes.
Nini Benson kinaanza? Kumekuwa na debate kubwa ulimwenguni, hasa watawala wa ulimwengu wanaimba zaidi amani kuliko haki. Yesu anasema heri wenye njaa na kiu, hasemi ya amani, lakini anasema ya haki. Nini kinaanza? Haki, amani? Nini muhimu kuliko mwenzake, na nini kinaanza, nini kinafuata?
Unajua watu wamekuwa wakichanganya mambo. Yaani kinachotakiwa kuanza ndio
Kinawekwa mwisho,
mwisho, kinachotakiwa kuwa mwisho Ndio kinawekwa mwanzoni.
ndio kinaletwa mwanzoni.
Matokeo ya amani, unajua sijui kwa nini watu wanachelewa sana kuelewa. Amani mara nyingi huwa inajitokeza yenyewe. Kama tulivyozungumza, kwa mfano mimi nimeona kabisa ya kwamba labda kwenye shamba la kwangu mimi mpaka wa shamba langu au kiwanja, mpaka wangu ni huu hapa. Alafu unakuta mtu kaja kwa makusudi kabisa amepindisha ule mpaka. Labda kaingia, alafu anasema huu ndo wa kwangu. Sasa mimi nikija naona huyu mtu kapindisha huu mpaka, naenda pia namwambia ndugu yangu, umeingia kwenye Hujatenda haki, hujaingia kwenye uwanja, umeingia kwenye uwanja wa kwangu, na hii kitu hii kipande sio haki yako.
Hujatenda haki.
Alafu yule mtu anang'ang'ana. Niambie nini kitakachotokea katika ulimwengu wa yani Hiyo haitakuwepo.
Amani haitakuwepo.
Yani hata kama ukinilazimishia. Sasa mbaya zaidi tena tukienda kwenye vyombo vya sheria, tena wataendelea kumpendelea yule, wataendelea kusema labda kwa sababu ana itokee tena isivyo bahati awe na nguvu ya kifedha. Unategemea hapo mimi hata kama sawa tu hii nimeshindwa, lakini huku ndani. Na siku zote watu pia huwa hawaelewi moyo kuna vitu huwa havijawekewa kukaa. Yaani kama kuna uchungu, kuna maumivu, kuna nini, sura itaonekana, bwana huyu mtu hana amani. Kila nikipita nasema hiki kitu ni cha kwangu. Kuna siku hiki kitu kitakuja kutoka. Kikishakuja kutoka ndo hapo kama mimi kuna mganga namuelewa, nitaenda kwa mganga. Huyu mtu lazima afe. Yaani hapo sasa ndo shughuli itaanza kuelekea.
Kwa nini kaninyima haki yangu?
Kwa nini kaninyima haki yangu?
Nitamloga.
Kabisa nitamloga huyu mtu, nitamtumia watu, nitafanya. Ndio maana Yesu alisema kwamba ufalme wa mbinguni si katika kula na kunywa tu, bali ni katika haki. Afu anakutana nini?
Hiyo andiko muhimu sana ni Warumi 14:17.
Ya.
Anasema Paulo anasema ufalme wa Mungu sio kula na kunywa, bali haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
haki, amani na furaha Katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unaona kwa nini maisha tunayatazamia yale maisha yatakayokuja ambayo haki inakana. Yani amani yani ni kitu kitatokea kwa sababu kuna kitu kimetengenezwa.
Kwa hiyo tunasema amani ni zao la haki.
Amani ni zao la haki.
Kwa mujibu wa maandiko haya, ufalme wa Mungu ni haki, hajaipanga kwa bahati mbaya.
Yes. Yes.
Haki, amani, furaha.
Naam. Naam.
Maana yake amani ni zao la haki na furaha ni zao la amani.
Ni zao la haki. Ni zao la amani.
Penye amani kuna furaha.
Yaani lazima itokee tu.
Automatically.
Yani kabisa.
Na kwenye haki amani huitafuti kwa tochi.
Kabisa, uitafute kwa tochi, lazima itokee tu. Yaani lazima itokee. Kwa hiyo mimi niseme tusijitoe ufahamu.
Tusijizime data.
Tusijizime data. Tufanye kitu ambacho kinakuwa kina yani tukinyoosha mambo, mimi nakwambia mbona mambo sio magumu. Unajua mambo ni mepesi sana, kitu tunafanya mambo yanakuwa kama magumu, lakini wakati mwingine njia tunaielewa tu kwamba njia ni hii hapa. Kwa hiyo ni hatari sana kama mtu akishajua kabisa ya kwamba nilichofanyiwa sio sawa. Yaani huwezi kumlazimishia mtu acheke. Huwezi kumlazimishia mtu afanyaje. Kaelewa ninachofanywa hapa sio. Kwa hiyo huwezi kulazimisha tabasamu la mtu. Wewe nyoosha mambo. Utaona mtu mwenyewe tu anafurahi na maisha yanaendelea.
Kwa hiyo ili kutengeneza furaha kwenye familia, wanandoa lazima wahakikishe haki inazaa amani, alafu amani italeta furaha.
Na ili tupate haki lazima Yesu awe naye.
Kote unasemaje?
Unajua Mungu ni mzuri sana. Unajua anasema Anasema haki huinua taifa, Bali dhambi ni aibu ya watu wowote.
Haki huinua taifa. Wote.
Sasa unaona, tulisema mwanzoni kwamba haki inapatikana kwa mtu kumcha Mungu, kumjua Mungu. Alafu kwenye Ayubu anasema mjue sana Mungu ili uwe na nini?
Na amani.
Ukiunganisha vitu hivi ni vyepesi sana watu wa Mungu kuvielewa. Yaani unamcha Mungu, lazima haki utaifanya. Haki ukifanya lazima amani itatokea. Amani ikitokea lazima furaha itatokea. Kinyume cha yote hayo, kama kutakuwa kuna uovu, kuna dhambi, hakutakuwa na haki, hakutakuwa na amani, hakutakuwa na furaha popote pale, iwe ni kwenye taifa, iwe kwenye jamii, kwenye kanisa, kwenye ndoa. Lazima watu tupate kuvielewa hivyo. Hizo ndizo kanuni za kifalme, za ufalme.
Kwa hiyo tunaondoaje uovu?
Lazima tukubali maana yake kwanza kwa kumcha Mungu, kwa kumcha Mungu, Mungu anatuvika haki. Haki inazaa vitu vingine hivyo, inazaa amani, inazaa furaha. Ndio maana Yesu anasema alifanyika dhambi ili sisi tupate kuhesabiwa nini? Haki. Maana yake kwa kumwamini Yesu Kristo, kwa kumwamini Mungu, kwa kumcha Mungu, kwa kumtafuta, kwa kumpenda, kwa kumuishia yeye, automatically lazima haki itazaliwa. Haki ikizaliwa lazima utaona ustawi, kwa sababu palipo na amani kuna ustawi, kuna upatano, kuna hali ya kushirikiana. Hakuna namna mnaweza kushirikiana kama hakuna amani. Hakuna namna kunaweza kuwa kuna ustawi kama hakuna amani. Hakuna namna mnaweza kwenda pamoja kama hamna amani. Na hiyo inatokana na kule kumcha Mungu kunakozaa haki, kunakozaa haki kunazaa amani, na amani ndio inazaa vitu vyote. Jumla hivyo tunaviita ni furaha katika Kristo.
Kuna watu wanaosema kwamba huwezi kutenda haki kwenye mazingira ambayo hakuna amani.
Lazima sasa warudi kwenye chanzo, nini kimesababisha kutokuwepo na amani? Huwezi kushughulikia matokeo kabla hujaanza na chanzo. Ni vigumu sana.
Cause and effect.
Huwezi ukadili na matokeo kabla hujajua chanzo. Lazima ujue chanzo kilichosababisha kutokuwepo na amani ni nini. Maana kuna dhambi ilikuwepo hapo.
Na hata Mungu anasema kwenye maandiko, anasema njoo eleza mambo yako, sio upewe amani yako, ila upewe haki yako.
Haki yako. Yes.
Upewe haki yako.
Haki yako. Unachokistahili, ya, upewe haki yako.
Benson, una lipi la kusema tunapofika mwisho kwa Watanzania, watazamaji na wasikilizaji kwa habari ya upole na mambo ya haki?
Ninachoweza kusema ni kitu kimoja tu kwenye ule wito ambao kwa habari ya upole, kwenye ule wito ambao Yesu Kristo aliusema kwamba tujifunze kwake. Upole ni silaha moja kubwa sana na itamfunua Mungu kwenye kanisa kupita kawaida. Watu wengi watatamani kuwa Wakristo, watu wengi watawapenda Wakristo, tutapata fursa nyingi sana kwa sababu ya hiyo tabia. Kwa nini? Kwa sababu tunazungukwa na watu ambao kimsingi hawana nguvu ya kuidhibiti ile nguvu. Kwa naona
Hawana nguvu ya kudhibiti nguvu walizonazo.
Ya nguvu walizonazo. Lakini upole, asante Mungu ametupa upole kuwa kama ni kitu kinachoweza kuidhibiti ile nguvu.
Kwa maneno mengine ni kama wakati mwingine watu wanapewa nguvu lakini hawapewi nguvu ya kudhibiti hiyo nguvu. Sasa hiyo ni hatari sana.
Hiyo na hiyo ni hatari kubwa sana. Lakini Mungu wetu ametupa upole ili tuweze kudhibiti hiyo kitu. Kwa hiyo kama kwa Kristo na kwa Watanzania kiujumla, kwa nafasi tulizonazo, kwa watumwa na mabwana, niseme tu kwamba upole ni kitu muhimu sana. Lakini kwa habari ya haki, hebu tumtafute Mungu. Tumtafute Mungu aliye asili. Biblia inasema msingi wa kiti chake ni haki. Msingi wa kiti cha Mungu, hukumu yake ni haki.
Kwa maana hiyo natakiwa msingi pia wa familia yako uwe haki, msingi wa taifa uwe haki, msingi wa kanisa
Kwa familia uwe haki, uwe haki, uwe haki. Na kama unajiona wewe huwezi kabisa kutenda haki, yani unaona ukimtendea mwenzio haki unaona usijui atafaidi sio atafaidi, unahitaji yani unahitaji kutubu sana.
Unapomalizia Yesu kuna kitu alisema ni kama alikuwa ametupa jiwe gizani hivi. Sikumbuki ni wapi pale, akasema kwamba watawala wa dunia huwatawala ninyi kwa ukali, ukali, lakini ninyi msiwe namna. Alikuwa anarusha nini kwa watawala wa dunia?
Ni kwamba alijua hawa hawana upole au ni hawa ni wababe zaidi au alikuwa anataka nini?
Babe.
Kwa sababu aliwatolea mfano dhahiri shairi kwamba nyinyi msiwe, kwa sababu hawa wanawatawala kwa ukali, ni kama vile hawawezi kudhibiti nguvu au mamlaka waliopewa.
Ya, ni sahihi kabisa. Yaani hawawezi kabisa kudhibiti ile nguvu. Kilimpata hata Yesu mwenyewe katika
Anazungumza kitu ambacho alikipitia.
Alikipitia baada ya kukutana na mtu mmoja mahiri sana, Herode.
Kivipi?
Yaani mpaka akasema, aisee, nyinyi mnatawaliwa kwa hawa wafalme wanatawala kwa ukali sana. Lakini sivyo kweli. Sivyo kweli. Kwa hiyo tushauri tu kwamba tuchukue upole. Upole pia unaweza ikawa ni kitu kimoja cha kusaidia kutawala, tena na mambo yakaenda vizuri kabisa kabisa, hasa kwa watu ambao wana nafasi na vyeo mbalimbali. Kwa hiyo katika mazingira hayo Yesu Kristo aliona hiyo tofauti, aliona hiyo tofauti, lakini yeye hakufanya hivyo, hakufanya hivyo. Ndio maana alitawala katika mazingira ya upole sana, pole sana, mpaka wanafunzi wake walikiri jambo hilo kabisa. Hata waandishi wengi walimkiri Yesu kwamba huyu kabisa hili kitu alikuwa nacho.
Yesu anasema, angalieni na watuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu wakali, lakini iweni wapole kama hua na werevu kama nyoka. Anataka tujifunze nini?
Ya, na nafikiri moja anataka tujifunze uwezo wa kudhibiti nguvu katikati ya watu wenye meno makali, lakini anataka tuwe na hekima ya namna ya kuishi katikati yao. Huduma, utumishi au wito, utakutana na watu tofauti tofauti. Kutakuwa na watu ambao watainuka kinyume chako, watu ambao hawatataka kuona unafika
Kule unakotaka kufika.
unapaswa kufika. Kwa hiyo watainuka kinyume chako, watu ambao wataonesha upinzani, watahitaji kurarua kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako.
Wewe
Kwa hiyo unahitaji